Bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Mjane wa baba wa taifa la Tanzania Mama Maria Nyerere amewataka viongozi wa dini nchini kuiombea amani nchi na ulimwengu kwa ujumla, pamoja na kuhamasisha watu kufanya kazi kwa kujituma. Mama Maria Nyerere amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akipokea tuzo ya heshima kutoka viongozi wa dini, ikiwa ni kutambua mchango wake katika kutetea na kupigania amani nchini.
Maombi ya kitaifa ya kuombea taifa wote kwa jumla ndiyo itakayotusaidia kuvuka hapa tulipo. Unajiombea we mwenyewe, ombea familia yako, nchi yako, kijiji chako, Afrika yako na ulimwengu mzima.
Tukimwomba Mungu kama neno lake lisemavyo katika kitabu cha Nyakati wa Pili, ikisema ikiwa watu wangu, sura ya 7, Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, Mungu anasema ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba na kutubu dhambi zao, nitaiponya nchi yao.
Tuendelee na Kurasa. Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi nchini Tanzania TACAIDS imesema makundi maalum yenye kiwango kikubwa cha maambukizi hayapewi kipaumbele cha matibabu katika vituo vya afya kama ilivyo kwa watu wengine wenye maambukizi hayo, na hivyo kuongeza kiwango cha unyanyapaa kwa watu hao. Akiongea jijini Dar es Salaam, mwanasheria wa TACAIDS wakili Elizabeth Kaganda amesema watu wanaofanya biashara ya ngono, watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja na watu wanaojidunga madawa ya kulevya wana kiwango kikubwa cha asilimia 30, nao wana haki ya kupata matibabu katika vituo vya afya licha ya sheria kutoyatambua makundi hayo.
Watu ambao wanafanya ngono kinyume na maumbile, hiyo ni kinyume na sheria. Lakini tunaangalia katika mtazamo sasa wa kiafya. Tunajua kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambayo tunataka tufikie sifuri maambukizi mapya ya ukimwi. Sasa ukiangalia hilo unakutana na hili kundi maalum, kwa sababu watu wanaofanya hivyo pia ni watu ambao wako katika chansi kubwa sana ya kupata maambukizi ya ukimwi. Sasa pamoja na kwamba kisheria, katika sheria za nchi ni kinyume na sheria, lakini lazima tuangalie katika pia jicho la kuhakikisha kwamba haki zao za afya wanazipata.
Mara nyingi sana tumekuwa tukiita waandishi wa habari wa kawaida, vijana ambao wako mtaani waende kutafuta story, wanakuja wanazileta na kuziandika. Sisi mara nyingi sana tunakuwa na wahariri na tumekuwa tukifanya hivyo tukijua kwamba kwa sababu taarifa ziko mtaani, ni vyema tukawapa waandishi uelewa wa kuandika sahihi kwa ufasaha na kwa usahihi taarifa hizo. Na mara nyingi sana tumekuwa tukiwapa lugha nzuri, tukawapa mafunzo ambayo yanahusiana mbali na utaalamu wa kibiolojia, ambapo tunaita wataalamu ambao ni wazoefu waliobobea katika masuala ya ukimwi.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Chama cha walimu nchini Tanzania CWT kimesema ushirikishwaji wa walimu wabobevu wa masomo ya sayansi, Kiingereza na hisabati kumesaidia kuinua kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi katika masomo hayo katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Mratibu wa mpango wa ushirikishwaji wa walimu wabobevu kutoka CWT Bwana Reginald Cristanzia amesema kupitia ushirikishwaji huo sasa wataendelea kutoa elimu ya namna ya kufundisha masomo hayo kwa wanafunzi katika mikoa mingine nchini Tanzania.
Tumeona mafanikio mazuri, tumeweza kutrain walimu walioko kule vijijini ambao wasingepata opportunity hii kwa sababu serikali inakosa uwezo wa kifedha kwa kweli wa kuweza kuwatrain walimu walio kazini. Kwa hiyo shule zote zimeguswa na matokeo haya, kwa sababu tunapata kila shule anakuwepo mwalimu mtaalamu wa somo la hesabu, mtaalamu wa somo la sayansi na mtaalamu wa kufundisha lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hawa wakishafundishwa wanakwenda tunaita school based training or coaching, wanafika pale wanafundisha wenzao, na methodology inayotumika ni ile ya ushirikishi ambayo kwa sasa ukitembelea shule nyingi haya mambo yalitumika zamani sana, sasa hivi hayapo. Kwa hiyo yanaamsha uelewa, yanahamasisha watoto katika makundi, mwalimu anakuwa ana maarifa kwa hana sababu ya kuruka topic.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri?
Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murua wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.